Yeah, Buza City, stand up. Nakato Chris,
Beats on the beat.
Twende. Yeah, panchi nzito zaidi ya Young Chopa, Kato Chris nazitupa taratibu bila pupa kwa wapumbavu. Kama umekubali put your hands up, kama hujakubali fuck your hands down. Kakimya shut down mdomo, sitaji eskoti wala promo, nadhibiti magonjwa mindo kinga zaidi ya condom. Sisani mkataba mindo prayer penda ndondo kiutani nite labile dana dimba sifanyi uongo. Hello masnichi mlonitenga kato dhiki, kajona mabingwa kumteka nole bichi. Na wapa hongera pia Mungu awabariki, japo wimbo wa taifa hauhitaji wasaliti. Cheki navyo speak mbele ya mic na kila ningiapo booth mimi najiona niko site na kogado ile kinoma mithili ya beat ya rado silizo na
Kazi taa au vipi?
Ndio. Gari dume hapo.
Naanza dume nagonga hapo wenyewe.
Gonga mbili.
Bila kucheka. Dume nje je. Ndani dume. Haona mwingine dume ndani. Hamna. Hamna. Natembea kama
Hamna na kimbala kama vipi hapo kwenyewe.
tulia, tutembea kamari, angalia kamari kwanza bei vipi nimekuwa shilingi ngapi mbona
Nasikiliza mabosi kwanza. Muda unaenda utanikopesha hata baadaye poa.
bado ndani. Bado ndani.
Karibu.
Mbona mzozo cheza ngoma hapo mbona?
Bwana haina noma, mbona fresh.
Kelele sasa unaleta vipi? Buku ya kitabu basi.
Tulia mwenyewe tubuku utapata mapema, tulia tumetulia. Shoti nyingi.
Mbona anamwibia mwenzie?
Tumebia vipi? Tumebia vipi?
Hela yake kwa.
Unashangaa au unaipandia Mbona
Hela yake. Yangu sababu nataka hela hiyo.
kata hapo tuondoke, kata tuondoke.
Hiyo bahasha.
Basha. Akata mbili. Hapo kwa hiyo kila tunagawana ujue.
Baridi siwaze.
Wewe pande hapo kila tunagawana kwa vipi tunauza tena chini.
Oa. Buku ile jamani la kula mjue hiyo.
Wewe
Ni hapo.
hizi ya mabosi kaka. Leo mambo anakuambia huko juu. Poa. Mchezo gani mwanangu? Mchezo gani mwanangu?
Ah, boy, vijana mapepo ni.
Wewe vipi rafiki yangu mwanangu? Au leo mabosi hapa haya mwanangu hata hivyo.
Hapa Atushaliwa hapa. Sasa hivi msitaki masiara.
ya mic na kila ningiapo booth mimi najiona niko site na kogado ile kinoma mithili ya beat ya rado silizo nachoona hapa kufight ndo mpango sio zazi nafunika flow mpaka mavazi nitasani mwakinyo sio mandonga mtu kazi
Olena, mambo?
Poa, mzima.
Mzima, sijui wewe. Wapi huko?
Nenda hapo dukani kuna simu yangu chaji.
Maana nimekupigia jana hadi nimechoka.
Jana saa muda kama saa 2. Simu yangu imezima chaji, nikaona tu kutoka nyumbani kupeleka.
Tunafanyaje kuhusu ile party ndio leo?
Pati tena.
Si ile kuhusu shemeji yako?
Kwa sawa hapa kiyangu hata iko. Iko wapi pati?
Iko kwake.
Basi yuko nipeke simu chaji. Nikabadilishe nguo afu taenda. Au tangulia afu nitakuja.
Naijua hiyo. Hapa tunaondoka wote twende.
Nitakuja kweli.
Hapana hapana. Twende. Tuondoke.
Ah, basi.
Sawa.
kama milango ya wale wazinzi, goli moja buku kwa 3,000 ndo ushindi. Tunatisha kama kiza, wakituona wana feel die because wametaka kupima. Hey! Wakileta vita tunaruka nao, wakileta shida tunaishi nazo, yani wakileta vita tunaruka nao, tunaishi nazo, yani paka kwao. Wakileta vita tunaruka nao, wakileta shida tunaishi nazo, yani wakileta vita tunaruka nao, tunaishi nazo, yani paka kwao. Ha, mindo yule kengele ya breki happy kama denti, nikisikika deka o madogo shamwaga vichenchi, nipo original mi uwaga wala staki feki, na kama unataka kupima saini pale staki kesi upesi upesi light power kwa wapuzi hapa ni keshi mkopo yupo tangu juzi, kama ni mbwai we mbwai mi
Ile kichekesho ujue.
Kama unavyojua sasa inabidi ukomeshe
Wewe mwenyewe unaelewa kakaangu. Na unaambiwaje mtoto siku zote akililia wembe
Acha utake. Wewe wametaka wenyewe.
Ndio kama hivi.
Watoto wadogo wameanza kuchana juzi tu, rafiki yangu wanataka kuanza kujishindanisha na mimi wewe.
Kwanza si hapa, sisi hapa wote yani.
Ah kaka, mimi nimeanza kuangusha lini nyenye mnaelewa?
Sikia, si hapa wote tunakutegemea wewe, tunakutegemea wewe.
Yaani mimi kuhusu kuchana kaka, usiwaze, yaani usiwaze.
Sasa tupige mbele tuachekeshe. Itakuwa sio kweli.
Shortcut ndio hapa hii. Bado tunaondoka.
Hapo poa
Usiwaze, yaani wenyewe mnaelewa kaka zangu tumeenda sehemu ngapi? Tushaingia Saboi kuchunu picha pale.
Oya mwanangu, yule mwenyewe mtoto mdogo kwenye game hata mwaka hana.
Kikoda wenyewe wanajua.
Hapo analeta dharau.
Tushashika maiki mara kibao pale. Sunset wenyewe wanajua. Wanaijua inamba na ukimwona Kidi
Iwe mbwai wala staki makuzi, iwe mdundiko singenge ama ni bluzi, leo taluka vyovyote, lengo tuka tungwa nyuzi, nipe kipaza nifoke hadi kokoriko, niwape vibe wana na shango popote walipo. Kwanza snitch sio mwana, usisogee tulipo, na ukijipendekeza takupa hisia za kifo. Tachezea mikonde michaga mpaka midigo na tapoko mafuta milangi mpaka mipiko, na ukija kukulupuka machizo shakula jicho. Fuck.
Leo ndo leo kivumbi na jaa.
Wapo wenyewe mbona haonekani za mambo yenyewe.
Mimi nashangaa wanafunzi kule watashangaa wako wapi?
Sasa uwanja wenyewe si ndio huu hapa askari wangu, mbona kama hivi sasa hadi sasa hivi.
Cheki rafiki yangu jizahau gesheni hizi rafiki yangu.
Je, mnawaelewa kweli hawa watoto?
Kwani sasa hivi saa ngapi?
Oa, sema watoto ujue wameleta mapepo ujue. Sema kavingo wanawapigia simu kwa watu wanafanyaje?
Hapo ametuchomesha kweli rafiki
Mimi ni mwanangu, yani da, yani
Si
yangu mpaka muda
si tumefika
unajua ile.
huu.
mapema mpaka time hii mwanangu.
Eh.
Yaani mpaka tumewahi sisi waliotuita wao wanachelewa kwa sababu gani sasa?
Hiyo simu hapo chapu chapu.
Oa. Vipi hapo? Hapo sheria ya pombe tu wapi sasa? Sisi tuko uwanjani hapa.
Kanyagie hivyo hivyo.
Wewe acha kuleta dharau wewe, sisi tushafika uwanjani, time muda unazidi kwenda, unajambia jambia mashuka tu huko. Sasa liganza kifua unatuletea ushamba, sisi tumetoka mbali, tumechukua yetu tumechoma nauli, ujue sasa kuchukulia poa, ujue unachukulia mambo nini?
Ambao washukulie poa.
Tushatoka Chato.
Sisi tumetoka muda mrefu, uje tushafika.
Kakata simu mwanangu, mtoto kakata simu
Anakata
Oh, ndugu
analeta
vipi simu?
wanasemaje?
dharau ujue. Mtoto analeta dharau leo yuko nyumbani kwake ajambia jambia mashuka tu muda wote.
Wanasemaje?
Sasa mpaka saa hizi yule
Hajatoka mpaka sasa hivi?
Muda gani sasa anatumia sasa?
muoga yule. Yaani kwa jinsi alivyosikia mwenyewe yupo nyumbani kwake.
Watoto wako serious kweli
Kwani
Kaka, sikia kwanza.
hao mwanangu?
ulimgusa?
Kakimbia.
Sikia, unaona maelezo mwenyewe kwanza anaongea hapo. Yaani picha inaanza shanya bams.
Kichoko.
Wanazingua wameyumba
Yaani hapa hamna jambo.
Wewe ulimgusa kana toka mtaani, ulimpigia simu, ulimgusa.
mazingira, wanazingua bobu. Maisha gani haya?
Sema hizi dharau hizi hapa nini tunajua.
Hizi dharau babu, nimetoka huko shanda hapa nchi zangu kibao, rafiki yangu wanafika, sisi tushafika mapema kama hivi, tunawasubiri wao tu.
Sasa mbona anataka kama hivi tena?
Ndo mambo gani?
Mambo gani haya?
Sema wanazingua mwanangu, mambo gani haya? Au ni wapi kapela ni tuwasubiri subiri kidogo.
Piga kapela kwanza, piga kapela kwanza.
Unajua ile michezo yangu mwenyewe unaelewa. Maana tukisema tukae hivi hivi kinyonge na kwa ukango.
Tokea kapela kwanza nunda letu.
Unajua nilikuwa nataka niwape vipi leo?
Ah.
Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, mimi ni mwanaume.
Yeah.
Sogopi nikilala njaa, sogopi nikishinda njaa, cheni nijitume. Niko full na siwezi chagua kazi, nipe deal tuishi vizuri mzazi.
Yeah. Yeah.
Wauni wa shaferi na noko kwa jahazi, ukiletea ndomboro ujue nalusha ganzi. Bendera chuma dama wezi dondoka kijana, na waza mistari niweze dondosha, siwezi
Ndio.
We, ndo maana hawajaja.
kufroki rap masnicho na dona lofa miki pens cha masera na buza ndo napo.
Oya, ndo maana hawajaja kaka. Ndo maana hawajaja.
Amini.
Oa.
Ndo maana hawajaja.
Bwana mplay mdundo kwanza unatia
Tia mdundo mwanangu
Tuweke
hasira ujue watoto
Lunda.
ngoma kwanza hapa,
hawa.
Sema hapo wenyewe nini?
Bila kucheza.
tuweke ngoma kwanza, unajua.
Piga mdundo nini tu.
Watoto wa juzi, watoto wa 2000 wanasumbua unajua
Yeah.
Download kupitia.
kwenye muziki siku hizi, wakati kaka zao
Tunajua
Kwa tuweke
si tupo.
ngoja
ngoma kwanza ni
Weka kaka.
atie ngoma mnandaa.
Yeah.
Window Records.
Amis Commander. Uh-huh. Asidi Coin. Kato Chris. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo napambana, napambana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo nakazana, nakazana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, mimi ni mwanaume. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, cheni nijitume. Niko full na siwezi chagua kazi, nipe deal tuishi vizuri mzazi. Wauni feli, nani akoko jahazi? Ukiniletea ndomboro ujue nalusha ganzi. Bendera chuma daima wezi dondoka, kijana nawaza mic mistari niweze dondosha. Siwezi kufroki work masnicho ataniona lofa. Miki pants cha masera na buza ndo napotoka. Malapa feki daima nitawanyohosha, na siwezi kufunga break na spidi zaidi ya chopa. Kimziki sitetelekwa, kiniona na niogopa. Afe kipa afe back na imani nami nitatoka. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo napambana, napambana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo nakazana, nakazana.
One take. Yeah, kokoriko morning, ha kumekucha. Napiga goti kisha namshukuru Muumba, maana bila yeye singeiona siku mpya na
Sema hapo kwa watu wadogo wameshtua, wamejambia jambia vitano, wameshtua maadui hapo wenyewe umeona hapo wenyewe dharau. Si umeona hapo?
Ndio kabisa.
Tuonekana watu wadogo wetu tukaula tuchini tuangalie mazingira watu
Watu kibao
Sio
makini
unajua noma.
Kwa
kweli tunajua
tukosodoa.
tuwasubiri tuondoke zetu. Maana mimi
tumekuja mpaka yani
Hapo
naona hizi
hapa.
umeona hapo, hapo umeona hapo tuwezi kumsubiria mtu anyosha kimbia.
dharau hizi. Hizi dharau. Kwa sababu angekuwa mimi, ngoja kwanza.
Sana mpigia simu ndo kama hivyo.
Njoo nikwambie kitu, siku zote mwenye nia angekuwa na nia yeye ndo angewahi kufika.
Kaka unasikia kwanza?
Hapo
Kwa sababu yeye ndo mtu wa
Ah, sikia, hata kuleta
nyumbani.
kwanza kunipigia mimi simu.
za kiaunda maisha gani kupi?
Sisi tulikuwa tunataka bato.
Maisha.
Yeye ndo mtu wa kwanza kunipigia mimi simu. Bwana, kesho
Na kwanza hata wewe
Kama kwanza jana saa
Watu
tukutane wapi?
ngapi?
tumeleta pigo hizo.
Jana ndo kanipigia simu ujue.
hatuwezi kulala na njaa.
Kesho tukutane wapi?
Eh.
Ground.
Ndio.
Ground si hapa.
Sasa ndo hapa.
Saa 10, saa 11 jamani.
Sasa mbona mna mtu kaka?
Tumekaa mpaka sasa hivi hamna mtu. Kwa tunamsubiri nani?
Mbona mna mtu?
Wamekimbia wao.
Dharau hizo.
Wewe nuna hapo wenyewe unajua wenyewe
Tunaimbia majini au mashetani hapa? Au tunaimbia watoto wa shule?
Oya, sikia.
jini kwanza. Wewe mwenyewe jini.
Ondokeni.
Hao ni watu mambo ya kina Aisha nini sio nini hapa yenyewe bado po.
Akinitaka atakuja mtaani kwangu, atakuja
Tunaburuza
Tutakutana nao na kwetu
maskani.
tunaondoka nini au vipi?
akija sasa hatuishi nao, lazima akimbizwe.
Ila sisi tutawaonyesha.
Au vipi kaka?
Lazima akimbizwe.
Watakutana hapo mwenyewe mbona fresh?
Naishi nao vipi?
Lazima tuchekeshi
Lazima
Sawa.
kabisa.
Tisha kama kiza, wakituna wana feel die because wametaka kupima. Hey! Wakileta vita tunaruka nao, wakileta shida tunaishi nazo, yani wakileta vita tunaruka nao, tunaishi nazo, yani mpaka kwao. Wakileta vita tunaruka nao, wakileta shida tunaishi.
Ndugu zangu, kunyweni msiwaze, kunyweni, kunyweni, kibunda kipo. Minaki, Widi, kula mtungi unawaza nini?
Oya.
Maisha haya haina mfagilie nani, haina mwandafie nani.
Mimi nawaza, mimi siwazi wewe. Mimi nawaza nini?
Kama zikiisha hizi tunaongeza zingine.
Haina hiyo.
Problem ni nini?
Hamna tatizo.
Mke wangu Kendi, mbona rafiki yako unaona simuelewi mimi?
Hata mimi simuelewi, yani kapoza.
Mbona kapoa sana?
Kwa nini sasa shoga yangu hivyo?
Shemeji vipi? What I'm talking about you?
Eh? Kunywa bwana.
What I'm talking about? Ume vipi? Eh?
Changamka bwana, maisha yenyewe ndo haya haya.
Kunywa maisha ndo haya haya, wewe haina mfagilie nani?
Gani haya? Utazoea tu.
Vipi hujapapenda hapa?
Mbona iko chungu?
Utazoea.
Niambie mimi basi kama hujapapenda tuhame hata sehemu twende sehemu nyingine.
Wenyewe tulikuwa tunaanza hivi hivi.
Leo tuko kifamilia hapa.
Labda mwisho tumezoea.
Kabisa.
Mdogo mdogo.
Kabisa. Mdogo mdogo kula sigara.
Au kuna shida?
Usiogope. Mimi ndo maana mke wangu mimi unanikilaga sehemu moja.
Kama kuna shida sema.
Nilikwambia mimi kuja na watoto wa shule kama hao mimi sitaki. Kuja na watoto wa shule kama watoto wa Mama Samia mimi sitaki hizi kesi. Huyu asomi kweli huyu? Mbona kama mtoto mdogo huyu?
Niko naye chuo huyo.
Uko chuo kweli huyu? Wewe uko chuo wewe? Kweli? Mbona unaogopa ogopa sana kunywa hata bia? Mtoto gani wa chuo anaogopa kunywa hata bia?
Unaogopa.
Kunywa bwana shoga yangu, sawa?
Eh?
Kula bia.
Maisha ndio haya haya.
Acha kufagilia fagilia.
Nadhani ukinywa ndio utalewa, utashindwa hata kutembea. Uongo, sio nzio walevi.
Ima, nani?
Mapopo, mapopo. Sisi tunakesha.
Haya. Sikia nikwambie.
Sisi walevi tunakesha kila siku.
Idi.
Tushazoea haya ndo maisha yetu.
Nataka tukitoka hapa twende Tabata. Tabata tunarudi huku, sasa tunakuja kumalizia. Au vipi? Kula bia mama mtu, kula bia usiwaze.
Tunanijua.
Namna hiyo. Kula bia ziishe tuongeze zingine. Hem, nibusu kwanza.
Baya.
Tena. Wewe na usiangalie sana tatizo, acha umbea.
Siangalie mimi sasa shemeji yangu.
Utauponza, acha umbea. Au shemeji yako naona mimacho kodo kweli yangu na mimi nikubusu kwanza. Acha umbea mdogo wetu. Kula bia tuondoke. Mimi habari za kwanza kuangalia kutulana macho mimi sitaki hapa. Kula bia, unawaza nini Nolena?
Mdogo mdogo ndo mwendo, utazoea tu.
Au hujapapenda hapa? Niambie mimi shemeji yako, hujapapenda? Sasa mbona umepoa poa, umekaa kinyongo? Unajua hata sisi unatushangaza kwa sababu ndugu zangu wamechangamka, wote tumechangamka.
Au hiyo haiwezi. Huyo
Wewe vipi?
Shemeji yangu
Tufurahi
acha
yupo na rafiki
kama unaimba,
tufurahi.
yake pale.
unacheza, cheza, luka luka.
Acha
Mimi ndo maana shemeji yangu yule unamletaga, mimi nampenda.
tufurahi. Mpaka tusaze.
Kwa sababu yule shemeji yangu yule akilewa ana mambo mengi. Bia mbili tu kapanda juu ya meza.
Viuno tu ni umu tu.
Miuno tunapo tunapokuambia umu tu.
Au umepoa.
Mambo yake,
Zoea, sisi tupo siku.
Na mpango wa kununua bulldog nyumbani.
mambo yake. Kunywa
Wewe kunywa.
Yeah. Widi.
Shem.
Waambia hao, waambia wale bia, wale
Mwambie rafiki yako
Hana shida
bia.
asiogope.
huyo atakunywa.
Sisi hatuna mambo hayo, si umelewa tunakubeba tunakupeleka geto ndo vile.
Hela ipo. Hela ipo.
Sisi hatupo hivyo.
Hela ikiisha kwenye pochi kitita kipo kwenye ATM, usichungulie sana. Ngoja tufiche kwanza maana wezi wengi siku hizi. Da, sije katuibia.
Watuibie tena sisi hapa.
Zipo kwenye pochi, na hapa ipo.
Kunywa bwana, kunywa, sawa?
Kamia mtu.
Na hapa ipo. Huko wewe wako ushoboke na hapa ipo. Hapa zipo na bunduki ninayo. Sio toi baba, nikipiga napiga na gobole. Sitaki shobo. Kabisa, kula dibia, kula bia. Nini shemeji?
Namna hiyo.
Kula bia, kula bia usiwaze.
Unaonaje?
Unataka nyama choma? Unataka kuku? Chips yai? Maonaizi kwa mbali? Au unataka miogo? Kula bia.
Au kuna mtu kakukela hapa?
Wakileta vita tunaruka nao, tunaishi nazo, yani mpaka kwao. Yeah.
Nadi West, Aubrey Wiz, Money ISO, P Wee.
We Chito. Ndio unaondokaje hivi jamani? Mpaka nitakaa uchi. We Chito. Yaani uko serious ndio unaondoka hivyo?
Sasa unavaa kiatu eh?
Hivi hela ulioacha ndani kwa inatosha matumizi ya siku nzima?
Hela gani?
5,000.
Sasa Nandela 5,000 unaona ndogo kweli?
5,000 ilikuwa inatosha wakati niko peke yangu. Sasa hivi tuko wawili. Asubuhi, mchana, jioni, naifanya nini hiyo pesa? Au umesahau kwamba humu ndani kuna mdogo wako?
Najua Nandela, lakini unajua kabisa mimi sina kibarua maalum. Mimi naungaunga tu, kibarua chochote nitakachokutana nacho ndio ninachokifanya. Na siku zote nilikwambia siwezi kukupa unachokitaka, lakini na uwezo wa kufanya ukala ninachokipata. Hiko ndo hali yangu ya maisha Nandela.
Kila siku unatafuta. Kila siku ukitoka wewe unaenda kuforce, lakini katika kuforce kwako sijaona mafanikio yako. Eh? Leo unaniachia shilingi 5,000. Naigawa vipi mimi mlo wa asubuhi, mchana na jioni?
Hivi Nandela 5,000 unaona ndogo kweli? Bukubuku 5 unaona ndogo. Unajua mimi nimeipataje Nandela? Mimi nakutana na vizingiti kibao kwenye kutafuta riziki, mambo kibao nakutana nayo. Nikirudi nyumbani wewe ndo mke wangu, wewe ndo mtu wa kuniliwaza. Ukiongea wewe kama hivyo mimi na faraja nitapata wapi?
Sio si riziki Chito. Kuna mdogo wako, 5,000 inanitosha peke yangu. Sasa hivi familia imeongezeka.
Sawa, mimi nitakutumia hiyo hela.
Eti utanitumia hela. Utanitumia hela wakati simu yenyewe umeweka bondi.
Ah shit. Kumbe nina kipengele cha kugomboa simu. Sio mambo yalivyokuwa mengi Nandela. Hapa yenyewe kodi ninadaiwa, vitu kibao hapo kwenye kichwa changu. Hebu naomba nivumilie mama. Hiyo 5,000 jaribu kuangalia jinsi gani tutaishi nayo na mimi jioni nikirudi nikute hata chochote kitu, hata dagaa kauzu mama, pika na ugali tuishi maisha.
Wewe alikutuma nani ukaweke simu bondi?
Si nyinyi mpate kula.
Tupate kula. Kila siku namdanganya mdogo wako. Kakako anafanya kazi Kariakoo anabeba mizigo, lakini sijui mpenzi wangu anafanya kazi gani. Sijui wewe unafanya kazi gani.
Nandela unanichosha, unanichosha.
Eti eh? Sikia nikwambie kitu. Sasa hivi ni saa 1. Ikifika saa 4 nataka wewe umenitumia hela. Mimi sijui utatuma kwa njia gani, kwa namna gani, lakini nataka saa 4 wewe umenitumia pesa. Sijui umenielewa? 5,000 yako sifanyii chochote. Na hapa narudi kulala.
Sawa.
Bizo on the mix.
Shikamoo wifi. Shikamoo wifi. Hivi unajitambua kweli wewe? Eh? Unajitambua na kuuliza?
Ndio wifi.
Umetoka wapi?
Nilikuwa kule kwa rafiki yangu toka jana tuko tunasoma.
Ulimwaga nani?
Pindi naondoka wewe ulikuwa haupo.
Simu unayo au huna?
Ninayo.
Kumbe
Ilikuwa imezima chaji.
hivi hapa mjini ulikuja kufanya nini?
Kusoma.
Kusoma eh? Kwa hapo unasoma unasomeshwa. Usinivunjie mimi vidole kama bikra wakati ushakuwa malaya mzoefu. Eh? Hivi una adabu kweli wewe?
Hapana bwana wifi.
Kaka yako akitoka na ndo muda wako wa kutoka.
Hapana wifi bwana, tufanye mambo yaishe, si wanawake.
Wanawake tunajuana. Unajuana na nani? Eh? Hivi wewe umekuja kusoma. Siku ya kwanza nakuona nilikuona ni mstaarabu sana. Ulivaa vizuri, ushungi vizuri, umejitanda maskini mtoto wa watu. Umekutana na nani huyo anayekudanganya?
Wifi, mbona unielewi? Mimi niko kwa rafiki yangu toka jana nilikuwa nasoma.
Hivi wewe kakako si unamfahamu lakini?
Sikia wifi, mimi nimekubebea zawadi nzuri ili tu tumalize haya mambo wawili.
Yaani analala nje, afu nimekubebea zawadi nzuri.
Wifi, zawadi yenyewe umeona, basi tulia kwanza.
Hey, hey. Hata kaka yako simwambii shoga yangu. Twende zetu ndani. Yanaongeleka haya.
Mwendo Records.
Vipi huko shuleni huko? Nasikia kwamba unaenda shule uingii shule unaibia wenzio, unaendekeza usela.
Baba, mimi mbona shule mimi mtoto mzuri tu.
Unasoma vizuri wapi? Na wakati nasikia huko au ndo unaniiga mimi?
Hapana baba.
Haujui kwamba nimeacha shule kwa ajili ya usela?
Najua hilo baba.
Sasa wewe unataka upotee kama mimi?
Mimi mbona nazingatia tu shule.
Mimi nataka usome vizuri, uache mambo yako.
Baba, mimi mbona nazingatia tu shule.
Acha mambo yako, soma. Salama tu, kwema.
Shikamoo mama.
Kwani leo lini? Ah.
Tukifanya sisi wanaumia wawa, wakifanya bado poa tu. Hata wakikunja sisi hatujali, yani tutazidi kuwa boa tu. Tukifanya sisi wanaumia wawa, wakifanya bado poa tu.
Yeah.
Hata wakikunja sisi hatujali, yani tutazidi kuwa boa tu.
Hii ndio new sound mlosema kwamba tusikika, hii njia chafu mlosema kwamba tupitika, hii new genge ambao university na
Sasa Ninja vipi hivyo unavyofanya?
Tembea huko.
Sasa Ninja unanisukumaje hivyo?
Sikiliza we chua, muda kama huu hautaki kuwepo ndani. Ndani muda wote design watu wanaingia huko.
Hivi ungetoka ungerudi si ungenikuta ndani?
Siwezi nikakuacha ndani kwangu. We chura vipi wewe, pigo gani ambazo unazoniletea hizo?
Ah, nige basi langu, tuache maneno mengi.
Hela mimi siwezi nikakugaia hela. Wewe vitu ambavyo hivyo tumia humu ndani, umetumia feni, umetumia TV, umetumia umeme, unafikiri vipi? Na jana usiku nimekununulia chips yai, chips kuku. Hiyo hela mimi nitaitolea wapi? Kwa hiyo simu yako mimi ndo nafidia hela zangu zote zile ambazo nilizokutumia jana.
Hapo Ninja wewe Mswahili sana wewe.
Mimi ndio Mswahili na ngozi ya Kiswahili.
Tuachane nayo, nige simu yangu.
Simu sikupi na afu mimi nakushangaa, afu muangalie cheki, kuangalia juu mpaka chini, haulipi wala nini. Utamu wote tumekula wote, alafu tena design, afu mimi nikulipe, nikulipie vipi wewe?
Yaani una mambo mengi wewe kwa kweli.
Paka shume.
Sana sasa tupo makini, kila track inasikika. God bless tunapita, besi uhakika, besi zinapigwa na tena zinamalisha, ukibip tunafika na bila hata kusita. Machizi wanauliza vibunduki na speaker. This cha kwenye bao hapo mwanzo madhalao yalijaa, walisahau kwa makinda tuto.
Yaani shogangu, mwezi hata sielewi.
Kuna nini tena?
Yule bwana uliniacha naye jana. Nimelala naye hadi asubuhi. Cha ajabu amenitoa mkuku mkuku. Hela hajanipa wala hajanipa simu yangu.
Shosti, mengine nao anatakaga mwenyewe. Matatizo mengine anatafuta mwenyewe tena by force by power. Hakuna aliyekulazimisha kupeleka, ulienda mwenyewe kumbuka, si ndio? Sasa unalalamika nini?
Kwa shogangu juu tu nilivyojibinua binua huko. Alafu nakwambia sijalipo, unaanza kunishauri hivyo kweli?
Haya ni yako. Kwa sababu ndio umeyataka. Wewe umetoka kwa kwani umekuja hapo unamwambia kakako umekuja kusoma. Kakako kila siku anahangaika anapambana kutafuta hela kusoma, kila angalia mtoto mdogo mtu mwenyewe mambo unayoyafanya. Kakako akija kujua siku nyingine itakuwaje? Nguvu zote anazozitumia kwa ajili yako ili mradi uje kusoma. Alafu nakuja kufanya mambo kama hayo. Kweli?
Ndio hivyo. Hapa sasa hivi ngoja tu nikae nifikirie mambo unayofanya, najua kabisa hayana faida. Maana mpaka mimi kukopwa, hii sio kawaida.
Ndio hivyo, kwa sababu wewe mimi sasa unachokitafuta. Mwisho siku leo utafuta tu mabalaa mengine sio kwa na kichwa wala miguu. Ndio kunapelekea.
Basi sawa. Basi sawa shogangu. Nashukuru kwa ushauri.
Ah, poa.
Basi sawa.
Kwa heri.
Wakatupa di masaa kuwa tutopanda dao, walijaa wakaona kama vile ni mizaa, na vichwa vijasahau yale mambo waliofanya. Tumekaa tumeona game tuweke bunyao, na sasa watashangaa usao ulivyonivaa clever loose, kila napopita macho taa gang gang buza siri rapper bajagili, mziki umekuwa crazy, mziki na dailili tumana dele dreams zipo moto, wanawaza kutimiza
Vipi wandezi wewe?
Unaiwa rafiki
Msela una nini mfukoni?
sina kitu
Sasa na bina hapa, tulia. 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 Shingapi? Bora kumbe una 50 tembea.
miaka si tunatimiza ndoto, kumbe majibu ya koko wanafanya uchoko, wametoa uroto makopo hao wanaandika utoto ngoma fyoko fyoko, wanataka ubranda wana soko hao lazima mlopoke lazima mtokote lazima mtuchoke, iwezi kuwa hapa itatamba pande zote lazima uogope lazima mchomoke lazima mdondoke, hii ndio spana.
Kwa mjomba tu wadogo ndo amekuleta dharau sio?
Mjomba, ndo kama hivyo nilivyokuambia mimi mwenzio. Yaani nimeingia kwenye hasara na nimeingia kwenye balaa.
Simu yangu wamechukua. Natoka zangu hapo mtaa wa Mnazaleti. Kula kona tu nikala. Mjomba, niliteseka mimi. Nilihangaika.
Na pole sana mjomba kwanza mjomba. Pole sana wale kukukuta mjomba.
Sasa sijajua hata yule mtoto alichochanjia kwenye ule mkono wake ni nini. Maskini ya Mungu mimi jamani mimi. Sasa nimeona basi nije kwa mjomba wangu hapa, labda nitapata mawili matatu au simu yangu wewe unayo. Maana mjomba mimi nakujua wewe mambo yako.
Afu mjomba ujue sio kuleta dharau ujue maskani ujue sio kuleta dharau mjomba. Hakuna hata mtoto wote sio kujua wewe ujue mjomba ujue utawala ujue. Unajua? Sema watoto ujue umeleta dharau ujue mtoto gani kwanza kuleta dharau mjomba ujue.
Mjomba mimi nakuja hapo hapo kwenye mtoto. Katoto kamoja tu hapo kanakaa sijui hapo sijui kanakaa wapi. Kana bagalashia keusi keusi hivi.
Ya da.
Napita tu nikala ngeta. Halafu sijui ni automatic ile ngeta, sijui ni manyo. Mjomba nikazunguka pale, nikamwomba Mungu akaniachia mimi kuondoka, nikadondokea kule.
Mjomba hata ujue atakuwa mtoto Vina tu ujue mjomba ndo anasumbua sumbua sasa mtaani ujue mjomba hapa mjomba. Sasa mjomba tatizo lako mjomba tatizo lako lote limeisha mjomba. Mtoto kajambia vitano ujue kashtoa maadui ujue. Alafu anachukulia poa ujue maisha kiuni ujue. Achukue poa ujue maisha kiuni ujue mdogo wetu ujue mjomba ujue. Huyu mtoto atakuwa anaona nani huyu Vina wanamuita Vina sijui Vina sijui huyu mtoto atakuwa huyu Vina huyu.
Ah, alafu ujue kuna muda nilikuwa napita nilikuwa nasikia upande wa pili Vina, Vina.
Ndio huyo huyo Vina atakuwepo Vina. Sasa mtoto kajambia vitani kashtoa maadui. Si unajua? Mjomba tatizo lako limeisha mjomba. Mimi hapa sasa hivi hapa nikitoka hapa naingia kwa mwanangu hapo chini. Si unajua alafu namfuata huko mtaani kwake ujue mjomba. Ujue mtoto asumbui. Wenyewe dogo zetu wenyewe tunawakuza wenyewe tunawalea wenyewe hapa mtaani ujue. Watoto zote sisi tunawajua ujue. Watoto pigo zao za kishamba ujue. Sio wenyewe wakali kuliko hata wao ujue. Mjomba.
Mjomba bana. Sasa basi mjomba, mimi ngoja niwahi nyumbani bana.
Baridi mjomba.
Mimi nakujua bwana, wewe michezo yako ni hatari hatari. Ndio maana nimekuja huku.
Baridi mjomba. Wewe mjomba usiwaze hapo kwenye hapo.
Mimi ngoja nifike nyumbani mjomba.
Baridi hapo kwenye naingia kwa mwanangu hapo chini afu nafunga huko mtaani kwa mjomba usiwaze.
Sawa. Ah, mjomba mimi naenda bana.
Baridi mjomba. Baridi mjomba usiwaze hapo nyewe bado chewa tu mtoto kajambia vitani kashtoa maadui afu bado pombe tu. Utajua tunaishi nao vipi?
Mlopina tu wanyoshe eh. Tukifanya sisi wanaumia wawa, wakifanya bado poa tu. Hata wakikunja sisi hatujali, yani tutazidi kuwa boa tu. Tukifanya sisi wanaumia wawa, wakifanya bado poa tu. One take. Hata wakikunja sisi hatujali, yani tutazidi kuwa boa tu. Anza na switch flow na wakabakoma brother yo, wanaumia roho wanasanda. Nikimekidon nikidress code wanasema sio kweli wanawanga. Raundi hii wabamba kila kona kila pande za washamba. Tega sikio wakibonge wa mwembamba, hatutaki slogani yenu heti.
Siwezi kuficha mwanangu, jana tumeelewa sana, sio mchongo. Vipi mama mtu?
Poa.
Fresh.
Fresh.
Mbona sikusome rafiki poa?
Uko poa.
Mbona sikusome rafiki yangu nakupigia simu upatikani? Wakati simu nimekupa iko wapi sasa? Au ushaifanya simu ya mezani?
Ungejua. Hamna, simu yangu toka juzi imeharibika kioo.
Unazingua, unajua wewe mtangia juzi nakupigia mpaka leo. Sasa kwangu mimi pajui.
Napajua kuna safari nilikuwa naenda, nilikuwa nataka nikirudi nipitie getoni.
Sasa mbona unaleta utoto?
Nitakuja baadaye.
Unazingua. Yaani hapo umeyumba kwa sababu nimekutafuta sana. Yaani hapa kwenyewe nilikuwa nataka nije kwenu ujue. Umezingua. Sema nini? Sio kesi. Fanya baadaye nitafute nikupe mazingira ya kioo karekebisha au vipi?
Basi sawa.
Mimi nakusubiri mama.
Haya, usijali.
Usiniangushe ujue. Unajua nimekumisi hata hivyo. Haina noma.
Haya, poa.
Poa. Poa.
Ciao, bye.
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 Ah, naona.
Yaani shoga yangu kidogo nijikanyage.
Kwa nini?
Wangu sio poa. Umeona shemeji yako lakini?
Nini Nimeona sasa tulikuwa naye jana yule.
Ah. Nimempa simu eti kashapoteza. Sijui kadondosha yule kaonga nini yule.
Nimesema simu imeharibika kioo, wakati simu nayo ninja.
Mimi nilikwambia mwingine anatafutaga mwenyewe, ushindi sana kuhangaika.
Kinaonekana kile mchenye kile kijanja kijanja.
Asije kaonga mademu wa siku hizi hao ujue mimi naogopa mwanangu.
Hata ungekuwa ungesemaje?
Ningesemaje? Si ungesema tumeacha, ulipoiacha.
Ah.
Nataka usemeje?
Ndio hivyo shoga yangu.
Sema baadaye anakuja huko.
Mimi wasiwasi nawe. Jamani.
Hapo ushaanza kunipa kitu hapo.
Sema nao unaonekana umekielewa kweli. Sasa kuna kidogo dogo sana. Sio kesi kweli.
Sasa sikielewe vipi mimi napenda vidogodogo vile, unajua vile videgejoni. Wewe mwenyewe unavijua videgejoni.
Kwa hiyo unafanya.
Baadaye inabidi nikapate. Sasa ameniambia naenda kumtafutia simu.
Kwa hiyo unaenda kununua kioo, unaenda kupeleka.
Baadaye.
Sasa sipende kwa sababu gani? Wakati unanijua ndugu yangu vizuri, mwache habari.
Kweli hatari.
Sio mchongo.
Hawatuwezi cheki kwenye biti tunapita tuna flow kinyamwezi nyamandezi. Leo hii mmenasa kwenye mitego ya panzi, sasa tutafanya mnavyopaswa, tuwatii chata tunatia doa, tunawapa vitasa makomeo tunatoa na madem zenu tuna mega lafu poa, then bado poa bado poa bado poa bado poa bado poa bado poa bado poa. Na mkileta ubishi mtafunga nasi ndoa, mtatupikia na nguo mtazifua, na ni wajibu wenu pia kutupea kwa msilete complain na mjui tunapotokea. So wink your eyes photograph the dope boy since day one tunafanya na
Hivi uko serious unaulizia msosi uko tayari kweli? 2000 ulionipa asubuhi unahesabia mpaka sasa hivi?
Kwa hiyo leo 2000 imekuwa haitoshi, au sio?
Hata kama. Hivi kweli 2000 chai, alafu sasa hizi unasubiri msosi.
Nandela, nimekwambia nunua unga sawa wa 800 nusu. Hii buku ukachukue dagaa tumagie hapo chapo na pilipili, mimi niwahi mishemishe zangu.
Sawa. Unga nusu,
Dagaa buku.
mkaa.
Ah, si uniambie jana usiku gesi mbaki kidogo eh.
Jana usiku gesi nilikwambia baki kidogo simepikia jana usiku. Uone mboga yenyewe ilikuwa mafuta hayajaiva ile.
Naambia maneno yako yanakuwa mengi sana. Yaani sikuelewi pointi yako ni nini. Yaani sielewi kabisa pointi yako ni nini. Unanichanganya.
Hiyo ndio shida yako hiyo. Ukishauriwa unaonewa. Ukiambiwa kitu cha maana cha maisha unanyanyaswa, sijui unafanywa nini. Eh? Ndio mdogo wako yupo. Hiyo 2000 ingenitosha mimi asubuhi chai mimi na wewe kwa tumbo ambalo lipo. Tumbo limeongezeka lingine, mbona pesa inakuwa bado ni ndogo ile ile? Unataka mimi nifanye nini?
Kwa hiyo maneno yote kwa sababu mdogo wangu yupo hapa nyumbani, si ndio?
Kumbe unajua. Hivi huoni maisha ya wenzako? Eh? Angalia maisha ya Ali. Ana gari, ana nyumba, mke wake ana gari. John, angalia maisha yake. Maisha yake mazuri kabisa na familia yake. Lakini mimi sikuelewi. Umenipa 2000 asubuhi, umekaa hapa nje unaniuliza chakula saa hizi.
Nandela, kila mtu ana mfumo wake wa maisha. Alafu kumbuka riziki sipangi mimi, riziki anapanga Mungu. Mbona mimi napambana sana Nandela, natoka hapa asubuhi narudi jioni. Mvua, jua yote ya kwangu, napambana kwa ajili yenu nyinyi mle, mdogo wangu asome. Lakini nikikosa unatumia advantage yani unanivunja moyo kikweli. Napambana sana Nandela kwa ajili yenu. Lakini unanivunja moyo, unanifanya nini kichwa changu kipasuke, niumie.
Chito. 2000 ilikuwa inatosha tumbo moja. Sasa hivi kuna matumbo mawili. Eh? Kwa nini upende kufuata nyendo za wenzako za utafutaji? Nifanye nini?
Vumilia, vumilia, mambo yatabadilika. Kila siku nakwambia vumilia, mambo yatabadilika. Nimekuoa nikiwa hivi hivi, naishi na wewe nikiwa hivi hivi. Mbona unakuwa unapenda penda sababu nyingi siku hizi Nandela?
Nishachoka ya maisha. Nimechoka kabisa ya maisha tunayoishi. Ni maisha ambayo hayaeleweki, nimechoka. Nifanye nini sasa mimi ili wewe ule ushibe? Mimi umenioa sio kuja kunitesa. Umenioa mimi hapa nije kuwa mke wako. Tujenge familia. Lakini hao unaotafuta ni mengine kabisa.
Nazisaka pain, nazisaka doni, shike dikomi, ni muni sobishota, mangumi kwenye koya, ni paka tuko Rome, na loni komando, na waziba paka choo, kila game ni mshindi hawatoi hata draw, kata Chris never quit, yani show show, na wafanya wanasizi kama teja Kariakoo, wakinona wana flizi, na game ngumu tap out mchizi. Tukifanya sisi wanaumia wawa, wakifanya bado poa tu, hata wakikunja sisi hatujali, yani tutazidi kuwa boa tu.
Napiga midundo kama misambano toka mashariki Mwananyamala, mwanzo michano, mtoto mdogo, yani nakupiga kila kigogo mwanzo mwisho, pande za kitao nakubali, machizi wananiona kama mimi ni mtu hatari, ila producer wangu
Oi, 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 oi.
eh brother,
Umesikia? Uko flati, panda juu.
au vipi?
Umesikia nipiga za juu.
Napanda basi kidogo.
Oya, teki ya 15 hiyo. Kuna watu wamekaa nje mwanangu wananisikilizia mimi. Poa, twenzetu.
Poa poa brother, sikonde sikonde. Yo yo, okay, weka biti, weka biti, nirushe lichafue kama mikiki mikiki kama hii, uweze kunywa double kiki kama mtoto wa uelewi. Hii ni ngoma za mashabiki yatulewi paka paka juu, yani naruka ngoma zangu za kupita usiku huu. Wachana na hiyo, kuna moja nimepiga pale mtahani, wakasema ndugu yetu watu kuelewe, sababu gani una
Oya babu, oya, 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 babu. Oya, sikiza nikwambie. Ah, imenyoka wapi mwanangu, uko nje ya biti.
zamani bado naelewa, niachia mwisho bazangu, na kwamba bado nakufurahisha, nakufurahisha mwanangu.
Haya poa, teki ya Yaani oya, sikiza nikwambie. Oya, kuna watu wamekaa nje wanatusubiri sisi mwanangu. Usitoke basi, au sio? Ya mwisho damu yangu.
Yo yo yo, producer Mwenda anataka mimi niende, nataka mimi kwenda, mimi siwezi kwenda. Producer Mwenda shakuja sana mara tano, kafanya ngoma dakika 5, kaniambia unielewi, tukutane Jumatano. Leo ndo nimekuja producer Mwenda nitimua, basi nakupa vitu kama utamu vile wa mua au utamu wa kitumbua mwenyewe Mwenda unaojua. Yo.
Oya, oya, oya. Kaka, fresh, unaimba fresh. Eh, unaimba fresh. Toka nje, toka nje. Au sio? Kafanye mazoezi. Toka.
Sasa producer, mbona umenikata mwanangu? Mimi nilikuwa napasuka bro.
Oya,
Mimi nilikuwa namaliza, ungeniacha nimalize kidogo mwanangu, dakika 2 sasa, dakika 2 tangu wiki ile mwanangu, kia nikija dakika 2, kia nikija dakika 2 mwanangu.
Hebu nisikilize.
Brother.
Hela yako isinisumbue mimi. Unajua studio kubwa. Yaani watu kibao wanasikiliza ngoma zinazotoka hapa. Hiyo ukisikia Mwendo Record, hii ndio Mwendo Record.
Naelewa. Yeah.
So ni Mwendo Record, hiyo Mwendo Record sio ya kwao.
Naelewa brother.
Mwendo Record ndo hapa.
Naelewa brother. Ungeniacha dakika 5 ile biti ya mwanzo nilikuwa naidondoka nayo ile.
Siwezi kufanya kitu kibovu, siwezi kufanya kitu kibovu. Yaani hapa tunafanya ngoma kali, ngoma nzuri.
Sasa pale sijamaliza bro, umenikatisha ungesubiri utamu mbele nilikuwa nakumalizia utamu vipi?
Ngoma mbovu, ngoma mbovu, mimi na rekodi nyimbo kama hii. Ah, fresh.
Mimi nasubiri nje brother yangu.
Toka nje.
Mimi sitoki.
Ah, fresh, fresh.
Mimi sitoki mwanangu, nakutegemea bro.
Ah, fresh poa.
Producer Mwendo.
Producer Mesha. Woza. Nakwaje bro? Kama kawa. Wapo kakaangu. Ndio tumefika leo.
Ehe, fresh mwanangu, unaona?
Kwa ndo hivyo brother Mesha, au kama vipi nikupe hata kapela kidogo nisikilize. Au unasemaje kakaangu?
Yes, na nadhani itakuwa ni fresh kwa sababu hata unajua napokunyongea biti yako, najua kabisa level yako umepiga kwenye pitch fulani hivi.
Ndio. Ya. Kabisa. Verse ya kwanza nasemaje?
Yes.
Verse ya kwanza nasemaje? Tumekuwa kiubishubish na miake kasogea, shida na raha, tabu karaa, tushazoea maisha kitaa. Hey to zeko zinaelewa miso mjinga, sijui nini utaniongopea, nishapinda na haya maisha siwezi legea, siwezi vimba, wapi naelewa nilipotokea, siwezi linga kwa vijichenji vya kuzugia, na zisaka nikizipata na minyweze tulia. Aha, mguu pande mguu sawa, nishafunga mkanda nami kuanza msafara. Nime
Hey, msafara, hey, sikiza, sikiza, sikiza. Yaani hapo unazingua.
Ndio brother. Kwa nini bro?
Umesikia? Unajua unazingua wapi?
Ndio.
Yaani uko yani unapita kwenye njia fulani ambayo iko flat.
Ah, kweli.
Umesikia?
Ndio brother.
Juu, yani punch fulani, piga punch. Au sio?
Kwa sasa nimepita taratibu juu kwa sababu gani bro?
Piga punch.
Kutokana nikiingia kurekodi siniko vocal no.
Oya, kuna mwamba unajua umetoka kupishana naye.
Basi kumradhi.
Mwamba alikuwa anapiga piga makelele tu yoe kama zote afa eleweki mwanangu wewe. Biti katengenezwa muda mrefu afa alichokifanya mwanangu cheusi cheusi.
Kabisa.
Oya, studio mwanangu kubwa hii. Watu wakubwa mwanangu wanakuja hapa wanafanya ngoma.
Naelewa bro. Naelewa kakaangu, naelewa kumradhi kakaangu.
Umesema vizuri?
Ngoja nikupe verse ya pili. Tuone itakuwaje au vipi?
Mzuka fresh. Ngoma nyingine twende.
Yeah, verse A inasemaje?
Twende.
Kaza msuri, kaza kamba, kanyaga twende, tuna force kila upande, hata kwa njia za denge, tuna bari na washamba, so lazima tupende, macho yote kwenye pesa ntazisaka kila pembe, do kwa do, tuna force paka tujenge, popote nipo, kila chocho genge tugenge, sogopi kifo, aliyejuu rabla nipende, sikia bishoka wewezi bora uende, mchagua jembe, so mkulima, ukinipa kazi nafanya, sio kujituma, na mimi nimtunze mama, na mwachia Muumba Sofia hata nkikwama.
Wewe mtunze mama. Hebu sikiliza.
Bro.
Hii ngoma ni kali. Yaani kiufupi ngoma iko fresh.
Ndio.
Ila una sound kama the same na mtu fulani hivi, yani sijaelewa damu yangu.
Sasa mimi nafanya mazoezi kila siku nafanya bro.
Fanya mazoezi. Yaani unajua ukitaka kuingia kwenye game la muziki mazoezi muhimu.
Yeah.
Alafu unajua asilimia kubwa inasumbua sana hiyo wasanii wadogo.
Kabisa. Naelewa. Acha nikupe verse ya mwisho afu naelewa utanielewa vizuri.
Unaona? Nisikilize.
Yeah.
Unasikia? Yaani wasanii wadogo mnakoga mnazingua damu yangu. Yaani kama yaani mimi sipendi una sound the same.
Kabisa.
Umeona? Hebu hamna ngoma hii
Mimi ndo sauti yangu mimi kaka hiyo. Blaza maisha kweli ndo sauti yangu.
huu mziki kazi, hii biashara, watu wakubwa wanakuja hapa.
Naelewa bro.
Unajua Mwendo Record, unajua wanakuja watu wakubwa, unajua kuna mtu kama Nandy, mtu kama Zuchu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umesema vizuri?
Kabisa.
Umeona hii ngoma hii?
Ndio.
Hii ngoma mwanangu nimetoka kuimalizia mishale mibovu kinyama. Sijaelewa. Hebu una ngoma nyingine tofauti na hii?
Labda nijaribu kupita verse nyingine.
Unajua mimi napiga beat, napiga mix, lakini mwanangu producer Nyanza akija hapo nako anamaliza kila kitu. Fanya kitu kikubwa. Hebu nipe ngoma nyingine.
Mapenzi safari hila bado sijachoka, usinigeuze bwege yote sababu ya rofa na tamani twende mbali, mami husijali hali yangu so shwari, usije niacha mbali penzi hangaisha bwege hila bado mina safa, shatekwa na wengi hila kwako ndo kilaka, we ni fundi wa mapenzi kwako mimi nimesha sanda, maana sina hata janja kwako nishavesha sanda, sometime na kufeel usije niacha kwenye njaa, japo rich sina swaga rangi yangu kama taa.
Hey. Oh, babu, hebu sikiliza.
Yeah.
Ngoma hapana.
Tuna rekodi bro.
Ila ya hapa hapana. Unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Ingoma kali. Ingoma iko fresh.
Ndio.
Umeona?
Yeah.
Ila bado mazoezi, pumzi.
Mimi nina pumzi bro, nafanya mazoezi kila siku.
Ukiambiwa mkafanye mazoezi, mkafanye mazoezi. Sio mnaenda huko kwenye vigodoro mnaenda kurukaruka. Kimbia. Fanya kweli mazoezi, unakimbia kweli mwanangu.
Kweli bro.
Viwanja vya mpira mtu ingieni, fanyeni mazoezi, fanyeni hivi. Sawa.
Kwa tatizo nini producer?
Mnazingua.
Tatizo vocal, mazoezi, pumzi, punch au tatizo nini?
Yaani punch ndogo tunabishana, mimi nakupanga.
Punch. Hamna boss.
Unajua hapa anakuja watu wakubwa, anakuja kufanya ngoma. Sasa mnapokuja, unajua asilimia kubwa, unajua nyinyi, mimi kitu ambacho nimekiona, wasanii wadogo unajua mnazingua.
Ndio.
Wasanii wadogo nazingua.
Naomba tupe hata nafasi bro. Turekodi hata ngoma moja tu kwa niaba.
Kitendo cha kuwasikiliza tayari nishawapa nafasi, alafu nimewaheshimu.
Yeah. Kwa umetupa nafasi kurekodi.
Yaani singo kuwa mimi siwaheshimu, mimi singo hapa nafasi. Mwanangu afanyeni mazoezi. Ila
Brother, unatuchinjia baharini brother.
ndani ya mwezi mmoja njoeni. Ila ngoma yenu umeona?
Basi mimi naomba hata nafasi tu ya mwisho kwa ajili ya kurekodi hata ngoma moja tu brother.
Hapana. Hamna fresh. Yaani mwanangu nimekaa hapa nimewasikiliza, nimewapa nafasi. Alafu leo uingie tena room.
Naomba brother. Nakuomba bro.
Yaani uingie kwa room mwanangu ukabasti.
Yeah.
Oya.
Tusaidie basi producer, tufanye hata ngoma moja. Tunajua mwanangu anajua, kipaji anacho.
Sikize hata mwanangu, kweli brother.
Sasa oya oya.
Sisi tunakuomba.
Oya fresh, yani nimewaheshimu mwanangu. Nendeni damu yangu. Siku nyingine ndani ya mwezi mzima, lakini mkafanye mazoezi afu mje.
Haina noma bro. Haina noma brother.
Hii studio kubwa ukisikia mwanangu Mwendo Record, hii Mwendo Record.
Naelewa hapa Mwendo record brother Mesha.
So Mwendo Record, Mwendo Record. Oya choma nje mwanangu, nenda.
Basi fresh, haina noma bro, tutafanyaje?
Oya tokeni.
Haina jinsi tena.
Tokeni, tokeni.
Haina noma kaka.
Fresh.
Shukrani. Kwa brother Mesha bwana, tulikwe.
Mkafanye kweli mazoezi, ndio maana kuna mwamba hapo mmepishana.
Tukifanya sisi wanaumia wawa, wakifanya bado poa tu. Hata wakikunja sisi hatujali, yani tutazidi kuwa boa tu. Na switch flow na wakaba koma. Lazima uogope eh.
Lazima uogope eh. Eh. Lazima uogope eh. Eh. Eh.
Ha, kumekucha, napiga goti kisha namshukuru Muumba, maana bila yeye singeiona siku mpya, na hata soto jogoni singesikia ikiwika. Bila pressure, hofu natupa kule, moyo nimejaa zamani ya Mungu, so misukule, siwafia wa vinyago walochongo kunitisha, sawa tanchelewesha niendapo, ila nitafika. Ha, siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa kikubwa.
Ndio kama hivyo sana. Yaani nimekuja sielewi, yaani sielewi 1 2 3 4 wala 5. Yaani hapo unavyoniona. Yaani sababu moja natembea naongea tu peke yangu, yaani nimepagawa. Nyumbani kule majukumu yameshakuwa mengi, wameniletea tena mdogo wangu yuko pale, mambo kibao.
Wewe si umetafutiwa mke na ndugu zako na umeoa.
Hiyo sio point, hiyo sio unalitambua, hiyo sio point unaleta hapa. Mimi nimekuja hapa nimekwambia mazingira yangu sielewi. Chezesha basi mimi niishi. Eh?
Makubwa. Mimi sasa hivi sina hela ndugu yangu.
Hivi sasa kuna siku umekosa hela.
Labda tufanye baadaye jioni basi.
Sasa huwezi kukosa hela, bwana unaweza kukosa hela toka lini?
Baadaye kuna mchongo unausikilizia.
Unajua yule mke ananichanganya sana. Yaani yule mwanamke kila kukicha anataka hela, kila kukicha anataka hela, kila kukicha. Nashindwa.
Ulimuolea nini?
Mimi nimemwosi nimetoa kama mzigo yule mwenyewe shahidi. Si unajua mpango wangu wa kuoa wewe.
Si ukakubali?
Sasa ningefanyaje? Ningewakataa wazazi?
Alafu Chito, mbona sasa hivi sikupati kwenye simu?
Si mwenyewe nimeweka bondi nakwambia. Yaani nimechanganyikiwa, maisha yananichanganya wewe. Yaani nimefikia hatua mwenyewe unajua mimi nimefikia hatua kuweka simu bondi.
He, makubwa.
Yaani zeshe sielewi.
Ndoa.
Yaani mwanamke ananuksi, sina upepo naye kabisa. Basi sikia. Fanya tabu kutana.
Sina, baadaye kweli nitakupa.
Baridi baadaye nitakutimbia.
Kinichukia mimi na fry tu, sina hiki sina kile, I don't care. Heri yao ni die tu, nepo siku mtakubali tu, wote chilambo mambo yote yatakuwa shwari soon, yatakuwa shwari soon, okay.
Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo napambana, napambana. Siogopi nikilala njaa.
Koba.
Aha. Umeniita nani?
Wewe Koba faza.
Na nihitaje Koba hilo wakati sio jina langu bwana.
Sasa mbona nikataa hadi mimi mwanangu?
Haya ni majina ya zamani kaka. Dogo vipi? Mbona unachanganyikiwa wewe? Wewe tulionana lini bila wewe?
No, kwa hiyo utakuwa niambia umemwagika au mpaka nikataa hata jina lako nalikataa.
Sasa hivi nimestaafu bwana. Yaani sasa hivi napiga mkeka, wewe unaona nilivyo sasa. Naelekea msikitini kufanya ibada. Twenzetu bwana.
Ngoja basi tuache na hii. Na mimi ndo kaniambia ndo live umemwagika au?
Unajua una matatizo sana mdogo wangu. Una matatizo makubwa sana. Kwa nini hutaki kunielewa?
Yaani kwamba namaanisha ndio ushatoka, maana mimi sinajua maisha.
Mimi nimeshatoka kabisa. Of course ni namba chafu hii. Sawa? Nadhani wewe mwenyewe unaielewa. Lakini nyinyi madogo bado mnaendeleza huu mchezo. Mimi nishastaafu zamani, nishafanya mambo sasa hivi nimeona bora ni hii nifanye ni ibada, ibada ni kumuomba Mungu na sala tano sasa hivi mimi naelekea msikitini.
Si watoto wanapalasa wametoka kula, sio vitu vidogo nao vinaingia kazini sasa hivi.
Au utakuwa unajua nini?
Mimi harakati hizo vinaambia tu kama mzunguko wa madogo hapa, yaani haipotei kwa sababu hizo namba zote zinakuwa
Zinakuwa ziko hapa, ushaona?
Sawa sawa.
Ila kitu kikubwa nini Faza? Nimekuona wewe nimefurahi katika harakati zetu kwamba naamini kuanzia sasa hivi ile twende sawa Faza.
Ah, acha mambo ya kiuni bwana, usiniingize katika janga bwana. Unasikia bwana? Wewe kama unaendelea na madogo huko, wewe endelea nao tu. Lakini itakuja kukukosti halafu unaweza ukajikuta unaingia jela hivi hivi bila mpango. Sasa hivi serikali imesimama inaangalia kwa macho mawili au jicho la tatu.
Kweli Faza unavyoongea, na ndio maana mimi yani ndio maana kupanga vipi?
Eh? Unaelewa hiyo issue?
Mimi naongea hapa na wewe kwamba niko serious.
Mhm.
Unaona bwana? Na bwana niachane issue na watoto kwa sababu nimekuona mtu muhimu kwangu. Mwenyewe unaelewa tumecheza issue ngapi Faza, mbona nimwaga?
Ni kweli, achana na watoto. Unasikia bwana? Mimi najua unachokitaji wewe. Lakini mimi kama nilivyokujibu kwamba tayari huu mchezo mimi nimestaafu. Ila isipokuwa nitafute.
Au sio?
Karibu sana nyumbani.
Au sio?
Tutaongea mengi.
Hilo ndio yani
Lakini kuna kilichokinishangaza leo asubuhi.
kitu gani tena Faza?
Wakati nafanya jogging, nafanya mazoezi, natembea barabara moja hivi, sijui imeelekea wapi. Unajua tena ni siku nyingi kidogo. Unaona?
Yeah.
Pikipiki ilipita ghafla hapa. Wakanipiga mkono na mkono wa steering ya pikipiki rafiki yangu. Kwenda mpaka chini. Kwa hiyo mimi nilishangaa sana kuona wale madogo, afu ni vijana wadogo tu. Sasa sijui kama utoka hao vijana wanaonekana ni hapa hapa mtaani.
Kwa umechukua mali kwamba amekukaba au imekuwaje?
Hawajachukua kitu chochote isipokuwa tu wamenifanyia ubaya, wakanipiga pushi na pikipiki nikaenda chini.
Yeah. Hao watoto wadogo wataka kuonesha namba, afu wakiona kama nyinyi wanajua belema ng'ombe, si unajua?
Afu nimeona wanakimbia kwenye pikipiki wana mkoba, sielewi, lakini nikaona achana niachane nao, acha mimi nifanye mazoezi yangu tu.
Lakini si unavijua vitoto kwa kuviona kwamba ni hapa hapa.
Nikuulize wewe kama unawafahamu hao madogo.
Basi watoto hapa hapa kimazingira yake uvoona ni raundi zao.
Wanavyoonekana ni watoto wa kitaa tu wale.
Hiyo ngoja nikwambie basi Faza. Wewe sasa hivi ulivyofikia so kuangalia tena watoto wadogo. Hizo kazi zima kutuachia sisi. Hao watakuwa watoto sasa hivi namba ndogo ndogo hizi sijui 26 45.
Yes. Safi. Safi.
Hizo zimeisha hizo.
Basi fanya hivi.
Wanacheza humu hao, unajua.
Cheza mdogo wangu, cheza mdogo wangu. Wewe msi unapajua pale?
Yaani msiwaze wewe imeisha.
Eh? Nyumbani si unapajua?
Yaani kwa issue hizi nataka nikufurahishe kwa hili ni mradi Faza ukae kwenye reli.
Eh. Basi mimi nitafurahi. Nitafurahi ndugu yangu. Sasa wewe unaelekea wapi sasa?
Hawasemaje? Mimi sasa hivi naingia kwa ndugu yangu hapa ndio kupanga mchongo yani.
Unaingia hivi sio? Poa.
Sema hapo Faza mimi nimekubali usiniangushe sasa.
Unapendeza kweli mdogo wangu.
Maisha ya kawaida usinanitenga.
Kama nipigia panki nini?
Inabidi rudi sasa tupendeze.
Au sio? Poa.
Utawala Faza.
Pamoja sana.
Nikishinda njaa we, siogopi nikilala njaa, bado nipo nakazana, nakazana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa we, siogopi nikilala njaa, bado nipo napambana, napambana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa we, siogopi nikilala njaa, bado nipo nakazana, nakazana.
Oh ninja.
Oya.
Uvipi mwanangu ile mpango sasa?
Design wewe wewe si wazo wala ni mazingira mimi nimepigilia njiti. Si unajua tena design ile macho ya watu kodo ujue. Wewe usiwaze, usione kama mimi design nimekula dundo kali nini ukajua mazingira yale pale. A a. Hivi hapa hivi mimi nimechukua tu kwa mwanangu fulani tu nimempoza.
Sasa mwanangu, mpaka leo mazingira unapiga ndishi ndio nini sasa mwanangu? Tunafanya kazi Yesu kazi ya ubuyu mwanangu.
Sikiliza mazingira ya dalali wewe mwenyewe si unajua tena design ile taratibu wewe mwenyewe si anatafuta mseti ndugu yangu au unaniambiaje?
Saa hii mwanetu hapo kwenye mimi juzi sijui juzi kati hapo nimekanda ya mzee fulani hivi alikuwa anapepesuka nini mazingira, mimi nikafosi nikaishi cha kwangu kibaki mfukoni.
Sikia mwanangu. Sawa mwanangu, wewe unapendeza mwanangu, mimi nipo hivyo fu tumekula mali mwanangu wenyewe jioni mwanangu mpaka wewe unaniambia jio ndio sasa hivi jioni tumekutana ground ndio sasa hivi jioni mpaka sasa hivi unaniambia bado. Yenyewe michezo ya darasa la pili. Unanibia penseli wewe afu unanisaidia kutafuta. Au mwanangu ndio umenichinjia huku mwanangu au?
Eh? Kwa hiyo machezi mnatamba au sio bwana? Au vipi bwana? Mnatamba yani mmekula kazi afu machezi mmejipigilia au sio? Hamji kutoa kolu. Yaani ile mimi mwenyewe Kijamsisi nawasikiliza kikofu au sio bwana? Kumbe mna kazi. Afu au mwanangu, kama mnakumbuka jombo langu mmechukua mmeenda na lodi au sio mwanangu? Mmeliacha ujue au sio bwana? Afu hamjaja kutoa chochote wanangu. Mimi nimekula mesoropa au sio bwana? Nimekaa benchi mwezi mzima ujue hadi nakuja kupata jombo lingine. Afu au kama hapo hapo mnapiga mali mnajipigilia kwa nini mnajiona makofu afu sisi mnatuona ngwele au sio? Mnatuchola wanangu au sio bwana?
Wewe kupoza vipi?
Au kamu kama hivyo au kamu.
Ukamo vipi sasa? Ukamo vipi sasa?
Oa we. Linakamatwa kule au vipi bwana? Linapigwa moto. Mmekausha kimya au sio? Mmepiga mali zenu, akausha kwanza mwanangu, mmepiga mali wewe, tulia mwanangu.
Wewe kupoza vipi cha kupoza rafiki yetu wewe?
Haina oa hiyo sio shida mwanangu, hiyo sio shida.
Wewe mwanangu alikuwa anapikipika na mfupa.
Achana naye mshamba tu. Kwa pikipiki gani kaenda kwa katakata?
Cha kupoza tulia kwanza, kula cha kupoza, tulia cha kupoza.
Mimi mshamba wanangu au sio? Kwa hiyo nyinyi mnaniona ngwele sasa, sikilizeni wanangu, mimi oa wewe mazingira yenyewe mimi naishi nayo.
Tulia.
Oa wewe, kaoa wewe. Oa wewe taratibu ni.
Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa we, Siogopi nikilala njaa, bado nipo napambana, napambana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo nakazana, nakazana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, mimi ni mwanaume. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, cheni nijitume. Niko full na siwezi chagua kazi, nipe deal tuishi vizuri mzazi. Wauniosha feli, nani akokoa jahazi? Ukiniletea ndomboro ujue nalusha ganzi. Bendera chuma daima wezi dondoka, kijana nawaza mic mistari niweze dondosha. Siwezi kufroki work masnicho ataniona lofa. Miki pants cha masera na buza ndo napotoka. Malapa feki daima nitawanyohosha, na siwezi kufunga break na spidi zaidi ya chopa. Kimziki sitetelekwa, kiniona na niogopa. Afe kipa afe back na imani nami nitatoka. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo napambana, napambana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo nakazana, nakazana.
One take. Yeah, kokoriko morning, ha kumekucha. Napiga goti kisha namshukuru Muumba, maana bila yeye singeiona siku mpya, na hata soto jogoni singesikia ikiwika. Bila pressure, hofu natupa kule, moyo nimejaa zamani ya Mungu, so misukule, siwafia wa vinyago walochongo kunitisha, sawa tanchelewesha niendapo ila nitafika. Ha, siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, kikubwa uhai tu. Ukinichukia mimi nafurahi tu, sina hiki sina kile, I don't care. Heri ni dai tu, nepo siku mtakubali tu, wota chilambo mambo yote yatakuwa shwari soon, yatakuwa shwari soon, okay.
Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo napambana,